Mimi najua hapa jamii yote ya Kenya wako hapa Thika. Hata mtu wa kwanza ambaye alikuwa chairman ya KANU hapa Thika wakati wa hayati Kenyatta alikuwa Msomali. Na mnamjua hiyo mzee marehemu Alikabati. Na mimi niko na Wakikuyu kwa heshima ya Wakenya wengine. Miaka 20 nilipigiwa kura na Wakikuyu huko Garissa. Hata wakati ile nilikuwa katika chama ya ODM 2007, juu walipigia Kibaki, lakini chini wakalipigia mimi Wakikuyu wa Garissa. Hii maneno ya cousins musisikize. Wakikuyu na Wasomali wanaishi kila mahali Kenya. Sisi tunataka ule anaunganisha Wakenya wote bila kabila, bila rangi, bila dini na bila mahali wametoka. Mnasikia? Watu wa Thika mnanisikia? Ila makosa pekee watu wanamwambia William Ruto amefanya ni makosa ile wanasema anaunganisha Kenya, anaunganisha dini zote, anaunganisha kabila zote, anaunganisha jamii zote. Mimi niko na haki ya kuishi kila mahali. Ukisikia mtu, na siku ile nilikuwa na huzuni sana kwa sababu mimi nina marafiki wengi Kenya kutoka jamii hii. Mimi nililinda serikali ya Uhuru Kenyatta kushinda mtu mwingine. Mimi nilikuwa Mkikuyu, si nilikuwa leader of majority. Wakati nilikuwa nalinda serikali ya Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa Mkikuyu. Wakati nililinda serikali ya Mwai Kibaki, mimi nilikuwa Mkikuyu. Kulinda serikali ya William Ruto ni makosa?
Hakuna makosa, hakuna.
Ni makosa. Sasa wengine walituanzia siasa ya mlima na Kenya ingine. Hiyo barabara ni mbaya. Jana tena ikakuwa ni siasa ya cousins. Wakenya wote, kabila zote, dini zote ni cousins, ni aunties, ni brothers, ni sisters. Mwambieni wale washindwe, washindwe.
Washindwe, washindwe.
Nchi nyingi jirani zetu zimeporomoka, zimeharibika kwa sababu ya siasa ya ukabila. And we must not allow, as a country, we must not allow forces of evil that preach tribalism, division, hatred, disunity among the people of Kenya. Your Excellency, ukinikubalia, mimi nataka watu ya Kiambu mujipigie makofi. Katika ile bima ya SHA, katika ile bima ya SHA hapa Kiambu County, watu ambaye kiasi yao ni karibu 720,000 people have registered for SHA. Lakini kwa sababu wale watu wanaishi Kiambu ni 2.4 million, ukilinganisha Kiambu iko number 7, number 18 katika kaunti zote za Kenya. Kuna watu zaidi ya 1.4 million hapa Kiambu hawaja register na SHA. Na nataka niwaeleze kabisa, serikali ya Mheshimiwa Ruto ilifanya ile ambaye ilishindikana wakati wa Mheshimiwa Kibaki, wakati wa Rais Uhuru, Ya kupatia bima wale wa Kenya ambaye hawafanyi kazi, hawachukui mishahara. As a deputy.